Make sure umesubscribe pale katika Pitapita za Kwangu. Chini hapa kuna neno subscribe, click, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell tunapozidi kwa pamoja, then weka comment yako pale, semezana nami Pitapita za Kwangu. Naam, mwadia wakati wa Pitapita za Kwangu, labda kwa kiduchu tu tunapomalizia, mpendwa msikilizaji na mtazamaji pia, semezana nami pale ambapo tunasemezana hivi kwamba kuna kisa kimoja kiliweza kutokea katika eneo la Kiambu, eneo la Kirigiti, ambapo basi unajua naanza kushindwa wakati nafika mahali nalaumu wanasiasa kwa kuonyesha tabia isiyofaa mbele ya mpaka watoto ambao wafaa waige kutoka kwao, nashindwa. Ambapo kuna kisa kimoja kilitokea kule Kirigiti, ambapo basi kuna wadada wawili wazima wako na watu wana heshima zao tu, kina dada wawili wako sawa. Lakini la ajabu ni kwamba kuna ndugu fulani katika eneo hilo alifika mahali ameomoka, alikuwa amepata tu hela, ako sawa, maisha imetulia, alikuwa shuleni amemaliza chuo, kwa hiyo basi maisha imetulia, ameomoka. Lakini hasa kina dada, huyo ndugu alipokuja kutembea kule ndio eneo la kwao kule Kirigiti hapo ndani kidogo, kina dada wawili ambao walikuwa wanamjua mpaka kuanzia hapo mbeleni, wakafika mahali sijui walitofautiana nini, wakaanza kutandikana mangumi mbele ya watu, eti wanatandikana juu ya huyu mwanaume. Surely ni funzo gani kwa watoto wetu ambalo tutawapa tunapopigana mbele ya watoto eti kwa sababu ya mtu? Ai, asi. Anyway, ilifanyika wapi? Kirigiti, kule Kirigiti, eneo la Kiambu. Nikasema wachana na hayo. Sema to. Haya, nikatoka kule nikasema wacha niende moja kwa moja, nikavuka mlima bonde nikafika eneo la kule Segemian. Segemian ni kule Narok, ambapo basi kuna baba mmoja ambaye sijui akiwa wewe utafanyaje. Huyu baba yasemekana kwamba kila wakati watu wanaporifaa kwake, marafiki wanarifaa kwake wakitumia sifa ya kula ameoa mke wake. Anasema hey, nani yule anakuja, yule mwenye ameoa kule kwenye wake ni wasumbufu, yule mwenye ameoa kwenye wake ni mbwa kali. Ai, jamaa anashindwa, mbwa kali, wasumbufu, yani mpaka anashindwa, mpaka ameboeka. Yani mtarifaaje kwa mtu kwa sababu ya sifa za kula ameoa mke wake? Si hakuoa eneo mzima, hakuoa sifa hizo, alioa mke wake. Kwa hivyo please don't refer to somebody because of sifa ya watu wa eneo lile. Huyu jamaa alifika mahali akamwambia mkome mara moja. Sijui kama atakoma ama, unajua wakati mwingine ukikataza watu kitu ndio wanafanya zaidi. So sijui. Sababu ukichukua unachukua package pamoja na sifa zote, asemi kitu. Niruhusu nimalizie eneo la Kapsagot, Kapsogut kule eneo la Kericho, ambapo kuna mzee mmoja pia naye aliweza kumzushia kijana mmoja. Na vijana, hii ni tabia mbaya. Kijana amechukua msichana wenyewe tu, ndio ni mpenzi wake, wanapanga kuoana, lakini akaamua tu hivyo hivyo, akaenda akaanza kuishi na huyo msichana mzee. Mzee akafika mahali akakuja kwa kijana, son in law to be, akakuja kwake akamzushia, akamwambia wewe utachukuaje binti yangu, hata hujaniomba, hata hujataka blessings kutoka kwangu, alafu naishi na yeye. Tabia gani hiyo? Hapana. Mzee akazusha. Sasa jamaa ilibidi ampatie msichana wake, mzee aende na yeye. Akiwa ni utadu. Tabia mbaya. Wacha tufuate njia nzuri. Oa, fanya harusi. Saa hizi kwanza ni watu kidogo, watu 30, budget si juu sana. Kwa hivyo fanya harusi, kaa, omba, chukua baraka, wacha ubarikiwe na wazazi unapopewa msichana wao kwa njia kiwaziwazi, au sio? Anyway, ni katika pitapita za kwangu asubuhi ya leo. Na msemezana na mipande lipi limekubamba zaidi? Make sure umeweka comment yako hapa chini, na zaidi ya yote click subscribe iko hapa chini, ukiambia sign in, sign in Gmail account yako, then click notification bell hapa kando, alafu baada pale nipe thumbs up, weka comment yako, copy the link and share. Subscribe, click notification bell, itakuwa vema zaidi, au sio? Haya, ndio hayo pitapita za kwangu, nami VMM, kipenda Victor Mandala.